Kurudi kwenye malengo. Hebu tuweke hilo andiko kitabu cha Obadia, naomba niweke Biblia ya Kiswahili. Inasema, bali katika mlima Sayuni kutakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. Sema amina. Hebu tuwekee Ayubu mlango wake wa 42, Ayubu 42, 42, 42 mstari wake wa kwanza. Atafanya yani mambo yote, na kwamba makusudi ya Mungu hayawezi kuzuiliwa. Sema amina. Hii ni wazi kabisa ya kwamba malengo ya Mungu katika maisha yako hakuna wezee kuzuia. Hakuna. Yaani Mungu kila amepanga kwenye maisha yako na yangu, hakuna anaweza kuzuia. Hakuna. Bwana asifiwe. Hakuna wezee kuzuia. Na Mungu anaweza kufanya mambo yote. Wapendwa, nataka kusema ya kwamba hata magari hayatoshani bei, wala magari hayatoshani nguvu ya kukimbia ama utumiaji wa mafuta. Kila gari ina nguvu yake tofauti. Gari ya mizigo si gari ya familia. Gari kama vile trailer. Unaweza nunua trailer unabebea watu kwenda kanisani kweli? Pastor, ushafikiria kununua trailer ubebe nayo kwenda watu kwenda kanisani? Ama kwenda popote pale unataka? Ushaifikiria? Zaidi kiu utafikiria labda pengine kununua ndege. Maana ndege unaweza beba familia. Ukibeba chopa si unaweza Mombasa na chopa yako. Lakini trailer utapanda na trailer mkienda Mombasa ama unaenda pengine Nakuru, huwezi kwa sababu ni gari ya nini? Ya mizigo. Bwana asifiwe. Naomba Mungu wa mbinguni aliye hai afunue makusudi, malengo yake katika maisha yako. Sema amina. Mungu afunue malengo yake kwenye maisha yetu. Ayubu akisema najua unaweza kufanya, tunafahamu ya kwamba mtu wa Mungu amepitia mambo mengi sana. Mambo mengi. Ayubu ni mtu wa kwanza ambaye shetani aliinua mkono kwa meeting ya mbinguni. Alionekana kwa meeting ya mbinguni, Mungu amekaa na kabineti ya mbingu, jamaa kaonekana nyuma. Akaulizwa, unatoka wapi? Natoka kutembea humu na humu na huko. Akaulizwa, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema ndio, yupo sana, lakini anakupenda kwa sababu umempa utajiri, kwa sababu ya mali. Anakupenda kwa sababu umemtajirisha. Hebu niruhusu nikachukue mali tuone kama anakupenda. Akasema hapana, sijaona mtu mkamilifu duniani kama nani? Ayubu, wala mwenye haki kama nani? Ayubu. Maana Mungu alifahamu ya kwamba patano lake na Ayubu sio mali, ni ibada. Bwana asifiwe. Na vitu moja, malengo mojawapo ambayo Mungu wa majeshi amekuumbia, sababu Mungu amekuumbia ni kwamba umwabudu. Mungu amekuumba ufanye nini? Umwabudu. Umwabudu. Na kama kuna kitu ambacho Mungu anatafuta ni waabudu wanaomwabudu katika roho na nini? Na kweli. Bwana asifiwe. Wanaomwabudu katika nini? Roho na kweli. Mungu anatafuta waabudu halisi, watu ambao watamwabudu kwa roho na kweli. Bwana asifiwe. Sema amina. Akasema nimemuona kwa sababu umempa mali. Akasema hapana, nenda akachukue mali. Na akaenda akachukua mali, akampata Ayubu bado amesimama. Akasema sio yeye peke yake, akapata baada Ayubu amesimama. Bwana asifiwe. Maana patano la Ayubu na Mungu halikukuwa kwenye vitu, lilikuwa kwenye ibada. Nini kinafanya leo watu wanaweza chelewa ibada Jumapili kanisani na ana hukumu? Hajui malengo ya Mungu juu ya maisha yake. Huwa ninawaitaka nyamchelewa. Sema namchelewa. Nini kinafanya leo? Sema namchelewa. Yaani namchelewa, sadaka haiwezi kumpita. Kutoa sadaka atachelewa, lakini atachelewa worship. Lakini sio hapa Maua. Sema sio hapa Maua. Sema sio hapa Maua.
Bwana asifiwe. Malengo ya Mungu, sema lengo la Mungu. Makusudi ya Mungu ni kwamba umwabudu katika roho na kweli. Mungu amekuumba umfanyie ibada. Mungu amekuumba umpe ibada. Mungu amekuumba umfanyie ibada, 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 ibada. Kama kuna kitu Mungu anapenda kanisa la Bwana ni ibada. Mungu anapenda kuabudiwa. Ndio unaona tukiimba praise hata mlevi anaweza akacheza. Lakini imba worship. Imba worship. Badilisha tu, hata kama ni kwa crusade, toa praise, anza kuimba worship. Utaona wale watafurahia ni wana wa ibada. Lakini kuna mtu ataona inaboi crusade, inabo ibada inabo, hata sasa unaona sasa nini? Lakini mwana wa ibada atajua sasa ako tayari kupakulia Mungu chakula. Maana Mungu hali sima, anakula maabudu ya watakatifu. Bwana asifiwe. Mungu hali sima wala hali chapati, anakula maabudu ya watakatifu. Anakula sifa za watakatifu. Kurudi kwenye malengo ya Mungu ya ibada, malengo ya Mungu ya kumtumikia Mungu, malengo ya Mungu kuomba kupita kawaida vile umekuwa ukiomba. Ayubu akasema, anajua Bwana unaweza kufanya mambo yote, unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako yaweze kuzuilika. Kile Mungu amepanga kwenye maisha yako lazima kitimie katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Haijalishi nani ameongea kinyume chako, achana na kile watu wameongea. Aliyeongea ni mwanadamu, si Mungu ameongea. Mungu akisema ndio, hakuna kugeuza Bwana. Hakuna anaweza geuza, hata mchawi anajua. Uliza Balaam, tafuta namba ya Balaam, umuulize. Kitabu cha Numbers chapter 23 kuanzia verse 1 kuendelea, tafuta namba ya Balaam. Ameitwa na Balak awalani wana wa Israeli, lakini Balaam anageuka anasema, ni mlaani vipi mtu ambaye Mungu hakumlaani? Ni mhukumu vipi mtu ambaye Mungu hajamhukumu? Nitamhukumu namna gani? Atahukumu namna gani? Mungu akisema ndio kwa maisha yako, lazima itabaki ndio. Bwana asifiwe. Inaweza onekana kuchelewa, lakini lazima ifanye nini? Itatimia tu. Bwana asifiwe. Hebu shika mtu mkono, mwambie kwa jina la Bwana majeshi, aishie na kutawala. Malengo ya Mungu lazima yatimie kwenye maisha yako. Malengo ya Mungu lazima yafanyike kwenye uzao wako, uzao wako wa damu, uzao wako wa uchumi, uzao wako wa kiroho, lazima yatimie katika jina la Bwana. Sema amina. Ninahisi kwenye huu mkutano Mungu atafanya vitu havijaonekana kwa miaka nimehubiri Maua. Amini hilo. Malengo ya Mungu ilikuwa ni kwamba huyu daktari, nakumbuka nikija hapa alikuwa ni mzee wa kanisa, lakini kumbe lengo la Mungu alikuwa afanyike kiongozi wa serikali. Na nikanena akiwa hapa nikasema, nimekutuma kuwa kiongozi wa serikali, tukiwa na watumishi wale tulikuwa nao hapa. Akatoka hapo akaingia kuwa MCA. Kutoka MCA leo amenisurprise akaniambia anafanya kazi kwa ofisi ya governor. Sasa kesho ukisikia amekuwa vice president, hatuwezi kushtuka. Huwezi piga makofi. Sema malengo ya Mungu. Ilikuwa ni kwamba Pastor David Murera akiwa choir master hapa. Hapa. Huyu mwanaume alikuwa ananifanya nacheza bila kutaka kucheza bwana. Yaani anaruka mpaka nafikiri ni Masai amekuja kwa ibada. Hana ile shuka ya Masai, kumbe hata ni damu Yesu imechemka ndani. Na Bwana akanena hapa ya kwamba anambadilishia maisha. Mungu akupeleka viwango vingine. Leo ni pastor. Ay. Leo ni mchungaji. Kuna watu wamekaa hapa ni ma women rep, kuna watu wamekaa hapa ni ma MCA, kuna watu wamekaa hapa ni Ni mabilionea watarajiwa. Kuna watu wamekaa hapa. Sema haleluya. Kuna watu wako hapo ni wanabiashara wakubwa sana, lakini kile wanahitaji ni kupigwa jeki tu. Na Mungu amenituma leo ni kuingize kwenye malengo kwenye mkutano huu. Lazima utaingia kwa malengo ya Bwana. Sema haleluya. Lazima utaingia kwenye malengo ya Bwana. Sio ya watu, ya Mungu wa mbinguni. Lazima utaingia wewe. Lazima utaingia. Hebu kwa ufupi tu, kwa muda wenye nimekuja hapa, nimejisikia niko nyumbani. Mimi hapa ni nyumbani. Hapa ni wapi? Ni nyumbani. Ambia mtu apostle yako nyumbani. Kwa muda nimekuwa hapa, yoyote ambaye kwa neema ya Mungu ushaipokea muujiza, hata kama ni wa lollipop, inua mkono juu. Ushapokea muujiza, yani kuna kitu Roho wa Mungu alinena kwa neema yake kikafanyika. Hebu simama kwa miguu yako miwili. Simama tu kwa kumheshimu Mungu wa mbinguni. Simama tu. Yoyote umeipokea muujiza, yoyote umeipokea muujiza, simama tu kwa neema ya Mungu, simama tu. Kuna kitu Mungu alifanya, simama tu. Jesus. Yaani kuna kitu Mungu alifanya kwa revival zilizopita. Nimeanza kuja hapa baba 2015. Mkutano wangu wa kwanza ulikuwa ni 2015. Yeah. Sasa kama kuna kitu Mungu amefanya, hebu ungana na hao wamesimama. Hebu jamani tumpe Mungu utukufu. Hebu angalia. Angalia. Ay, ay, ay. Hebu tumpe Roho Mtakatifu makofi katika jina la Bwana. Asante, ketini. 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 Sema rudi kwenye malengo ya Mungu. Asante Roho Mtakatifu. Hebu niseme hivi. Kama kuna malengo ya Mungu, ina maana kuna malengo ya watu. Lengo la Mungu na Yona nilikuwa aende Ninawi ili akahubiri injili, watu wa Ninawi watubu dhambi wasamehewe. Dhambi Ninawi imefika mbinguni. Lakini malengo ya Yona ilikuwa niende wapi? Tarshishi. Na akaingia kwa merikebu akajificha. Lakini Mungu ni nani? Alisababisha bahari ikachafuka mpaka mtu mwenye malengo ya Mungu apatikane ndani. Sema amina. Huwezi kuifunika radi, huwezi funika baruti, itapita na sufuria. Ilibidi Mungu achafue bahari, ilibidi Mungu alete msukosuko ili Yona atoke ndani ya meli. Ndani ya nini? Aende wapi? Ninawi. Bwana asifiwe. Wakati mwingine ukiona vita vinainuka kwenye ulimwengu wako wa kiroho ama kwenye ulimwengu wa biashara, kuna lengo la Mungu linataka likupeleke mahali. Sio kila maadui ni wa kukurudisha chini. Wengine Mungu amewatumia ili kukupeleka wapi? Mbele. Ili ujue lengo la Mungu ni nini. Sema amina. Narudia tena, sio kila vita kwenye maisha ya Mkristo unaweza kemea shetani. Nyingine ni Mungu anataka usonge wapi? Mbele. Bwana asifiwe. Naomba malengo ya Mungu yafunuliwe kwenye maisha yako katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Yaonekane wazi katika jina la Bwana. Sema amina. Hebu turudi kwa lile andiko letu limebeba timu. Kitabu cha Obadia, huo mlango wake wa kwanza mstari wa 17. Ya bali katika mlima Sayuni kutakuweko wenye kuokoka. Lengo la Mungu ni kutaka watu waokoke. Wanaokoka kwa sababu gani? Ili wampe ibada. Sababu ya Mungu kutoa wana wa Israeli Misri, watu wa Mungu, ni vitu vingapi? Vitatu.
Cha kwanza wamwabudu Mungu asiabudu. Mungu alikuwa amezungumza sana kwa Abrahamu wakati Ibrahimu anamuuliza Mungu ya kwamba mimi nazeeka sina mtoto, nitajuaje kama nitazaa? Ile mtoto namuona atanirithi mimi ni huyu Ismaili. Akamwambia hapana, sio huyu. Kuna mtoto atatoka viunoni mwako, huyo ndiye atakuwa mrithi, sio huyu. Sio huyu. Akamwambia sikiza, wataka jua kama nitakubariki na mtoto? Ndio. Nitolee sadaka aina tatu. Mungu akamkujia, akamwambia Ibrahim, hebu angalia juu. Unaweza kuhesabu nyota za mbinguni? Akasema siwezi. Unaweza kuzihesabu? Huwezi hesabu. Akamwambia hivyo ndivyo uzao nyingi. Na kule Misri Yakobo njaa ikaingia mpaka akatamani msaada kutoka Misri. Akatumana watoto akatafuta chakula wapi? Misri. Kumbe si chakula wanatumana, ni makusudi ya Mungu anawavuta. Ni makusudi ya nani? Walipofika Misri, umesoma story, wanakuta kwamba jamaa waliyemuuza ndiye boss. Jamaa waliyemkataa ndiye mtu. Hata sasa Mungu anafanya plan ya kubarikiwa kwako katika jina la Bwana majeshi. Ndio hao Farao ameita waganga, wameshindwa. Lakini Mungu akasababisha wafungwa wawili wakashikwa wakawekwa ndani. Wakaota ndoto, walipoota Yusufu akawaambia mtarudi kazini nyote kwa pamoja, lakini baada ya siku tatu huyu atauawa, wewe utabaki kazini. Lakini nikumbuke, Mungu atakupatia majibu ya amani. Maandiko yanasema hivyo, majibu ya amani. Media akamwambia sikiza, hii ndoto ng'ombe saba ni miaka 7 ya mavuno, ni ng'ombe saba waliokonda miaka 7 ya njaa. Masuke saba walionona miaka 7 ya mavuno bado. Masuke saba waliokonda miaka 7 ya njaa. Mfalme hiyo miaka 7, basi fanya mpango wa mavuno mazuri, jenga maghala makubwa kiserikali, maana njaa itaanguka dunia nzima na watu watatafuta chakula, na hapo ndipo Misri itainuka juu kiuchumi. Akasema nipate wapi tena mtu mwingine mwenye hekima kama wewe? Wewe ndio utakuwa kwa hiyo nafasi. Hakuna kitu kitaingia Misri ama kutoka bila neno lako. Mungu anafanya mpango bado. Sema haleluya. Mungu akatuma na njaa, njaa ikaanguka Misri, njaa ikaanguka Kanani. Watu wa Kanani, Yakobo na watoto wake njaa. Bible inasema ya kwamba walipoenda wakaleta chakula, Yakobo akala, Yakobo akashiba, familia ikala. Kabisa ya kwamba watu akitafuta maskini anapatikana wapi? Makanisani. Ukitafuta watu wa kuombaomba, makanisani. Watu wanaishi na mikopo, makanisani. Kukopa hapo ulianzia. Si Mungu akutoe hapo, wengine waanzie hapo. Si Mungu akutoe hapo, wengine waanzie hapo. Maana amesema hatutakopa, tutakopesha. Yes mama. Alafu ikawaje? Malizia tu, alafu Angel atusalimie.
Tulirudi nyumbani na Angel mpaka wa leo ako 10 years hajawahi kugonjeka.
Ako 10 years.
10 good years.
10 good years, toa miezi mingapi?
3.
Inabaki miaka 9 na miezi 7. Namba 7 ni namba ya ibada. Namba 7 ni namba ya mbinguni. Ni namba kupumzika, ni namba kustarehe, ni namba ya ibada. Sema haleluya. Akafanya kazi siku ngapi? 6. Siku ya 7 akapumzika. Akamwambia Musa, kila mwaka wa 7 Wayahudi wote wataachilia wafanyakazi bure. Kila mwaka wa 7 hakuna Myahudi analima anaenda shambani. Mavuno mmevuna mwaka wa 6, mtakula miaka mingapi? 3. Mtakula mwaka wa 7 wenyewe na mwaka wa 8 na mwaka wa 9. Na akasema hata mkivuna chakula kipya kitapata cha zamani. Sicheze na namba 7. Naomba leo mbingu ifanye kitu kwenye maisha yako. Angel, hebu tusalimie. Ngoja kidogo. Mama kidogo, ulisikiaje wakati walisema hakuna shimo la mtoto, hakuna shimo la moyo? Waliposema mtoto hana shimo moyoni, unapewa dawa ya shilingi 170. Ulihisi namna gani?
Niliambia daktari arudie hiyo kipimo tena.
Apime mara ya pili.
Apige picha mara ya pili.
Apige mara ya pili.
Nikaita baba yake.
Fanyika baraka kwao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Si tulirudi na Angel wangu. Nikanunua vitu za kukula, nikarudi nikikula. Juu sikuwa nimekula hizo siku zote. Wakati niliambiwa mtoto ako na shinda, nilishindwa kukula. Lakini wakati niliambiwa rudi nyumbani mtoto amepona, nilinunua takeaway. Nikarudi sasa nikikula, nikipiga simu nyumbani, wakafurahia sana. Na nikaona kwamba Mungu ametenda, hawezi tuachilia.
Hallelujah.
Amen.
Mpango wa Mungu ilikuwa Angel mama achukue takeaway wakirudi wapi? Meru. Maana atahitaji kunyonya na mama lazima ashibe kwanza. Ikabidi achukue nini? Takeaway. Natangaza, pokea takeaway ya Range Rover yako, takeaway ya chopa yako, takeaway nyumba za rental, takeaway. Huu ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Akifika 10 years ako na simu hapa. Akifika 20 years ako ofisini anapokea simu za wafanyakazi. Hujaelewa? Nimetangaza hivi, kama aishi Bwana Mungu wa majeshi aliyekuponya Meru hii na Kenya hii mpango wa Mungu nilikuwa ni kwamba 2026 mwezi wa 5 tarehe ngapi? Tarehe 6. 2026 tarehe 6 mwezi wa 5 Angel awe na simu kwa mfuko. 2027 next year kuna watu watakuwa na dedicate nyumba za biashara.
Amen.
Hujanielewa? Kuna mtu atakuwa na dedicate nyumba za rental.
Amen.
Kuna mtu atakuwa amepanua biashara.
Amen.
Kuna mtu atakuwa na mtoto kwa magoti.
Amen.
Kuna mtu atakuwa na ndoa yake.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Hebu patie mtu high five. Mwambie leo ni zamu yangu. Nikaketi mama, Angel nikaketi. Mwambie leo ni zamu yangu. Leo ni zamu yangu. Amesemaje? Turudi pale kwenye andiko letu. Turudi pale. Turudi pale tulikuwa. Akasema bali katika mlima wa Sayuni kutakuwa na wenye kuokoka. Mimi nakutuma kupitia kwako watu wakaokoke. Ninakutuma popote utapitia uwepo wako watu wamrudie Mungu. Ninakutuma kwa uwepo wa Mungu ndani yako, mahali popote utapita ulete kicheko kwa watu wanaolia. Akasema kutakuwa na watu wenye kuokoka. Mpango wa Mungu alisema hivi, Yesu akasema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kuokoka. Sorry, aaminie hivyo, aaminie na kuokoka atafanya nini? Hebu niwekee kitabu cha Marko mlango wa 16 mstari wa 15. Inasema hivi. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Mstari wa 17. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Huo ndio mpango wa Mungu. Lakini fahamu ya kwamba Mungu anapokuokoa hamujamalizana, bado kuna vitu anataka kufanya hapa duniani. Kwa hivyo kama kuna roho inakwambia hakuna mahali unaenda, nataka nikwambie kuna mahali unataka na kufanya kitu. Aminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Asiamini atafanya nini? Atahukumiwa. Ni ombi langu ya kwamba we ni mwanabiashara, ukiwa kwenye biashara yako, Mungu aianoint ile biashara. Kile unachokiuza watu wanapokinunua kibadilishe maisha yao. Haijalishi ni hoteli, watu wa kila chakula kwa hoteli yako wanaanza kutamani kwenda kanisani wenyewe. Sema amina. Yule amechoka na maisha, anasikia kujinyonga, akila kwa hoteli yako asikie kuendelea tena.
Sema amina. Iwe ni nguo nauza, watu wakivaa hizo nguo maisha yao yazaliwe upya katika jina la Bwana majeshi. Iwe wewe ni dereva wa matatu, ukiendesha gari, ukiendesha Nissan, iwe wewe unaendesha taxi, iwe ni mtu wa bodaboda, chochote ambacho kinaitanishwa na wewe, natangaza wokovu katika jina la Bwana. Kutakuwa na wenye kuokoka. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba kila mwanadamu afikiwe na toba. Ni mapenzi ya Mungu kwamba kila mwanadamu aupate uzima wa milele. Mungu hajaumba mwanadamu kwa sura ya mnyama. Hapana. Simba ana nguvu lakini anafugwa na mwanadamu. Mungu hajaumba mwanadamu kwa mfano wa ndovu. Ndovu ana nguvu lakini anafugwa na Wahindi. Nenda kasearch kwa simu yako, utaona Wahindi wanapanda ndovu, wanaiendesha kama baiskeli. Wewe ndovu akionekana hapa Meru Maua Town, kila mtu itakuwa mguu niponye. Lakini sio India bwana. Anaenda bila haraka. Ndovu anaenda, anatembea na amevalishwa na amevaa ndovu. Maana mwanadamu ni sehemu ya Mungu. Mwanadamu ameumba kwa sura ya Daudi. Alipogundua ile akasema, nimeumba kwa jinsi ya kupendeza. Kwa jinsi ya kupendeza. Ameumba kwa jinsi ya kupendeza. Sana. Nataka kusema ya kwamba wale wadada, Bwana asifiwe, especially wale ambao hamjaolewa, mume wako hayuko kwa makeup. Mume wako hayuko kwa makeup wala kwa lipstick. Mume wako hayuko kwa makeup wala lipstick. Hayuko hapo. Hayupo kwa wanja. Ako kwa mpango wa Mungu. Anasema akamlaza Adamu, akatoa ubavu, akatengeneza Hawa. Hawa sinamaanisha ni wingi. Hawa. Yaani alikuwemo Adamu akiumbwa, Hawa aliumbwa ndani. Aliumbwa ndani. Lakini ilikuwa ni mpango wa Mungu Adamu atangulie, Hawa kuja baadaye. Hawa, mume wako mtu wa Mungu, wa dada, Bwana asifiwe, hayuko kwa kuvaa waipa. Hapana. Ako kwa mpango wa nani? Kamatana na Mungu wa mbinguni. Ayubu akasema hivi, mshike sana Mungu, hapo ndipo utakapopata nini? Amani, na utakapofanikiwa. Mshike nani? Mungu. Ayubu akasema mshike sana Mungu, hapo ndipo utakapopata amani na ndipo utakapofanikiwa. Mafanikio ya ndoa yako hayamo pengine kwa tight. Hapana. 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 Wala mafanikio hayamo kwa sitting allowance. Hapana. Wachana sitting allowance. Wachana sitting. Sasa wale ndugu zetu wale wa Somali wanapiga, wako na sitting allowance. Unajua sitting allowance? Unajua? Pastor Agnes, umesikia? Unajua sitting allowance? Kwa hivyo wanasema, yaani niliuliza mwingine, aliniambia mtumishi wa Mungu, niliamua tu sasa mimi nivae kinyasa, labda pengine nitapata ndugu atanipenda. Nikavaa kinyasa, nikaona haiwezi, ikabidi sasa nipige vinyasa ndani, at least kuwa na sitting allowance nzuri ndio naweza pata ndugu. Kamwambia wacha kuvaa vinyasa, mshike Mungu. Mshike nani? Yaani anavaa kinyasa ndio unajua sitting allowance ni mnaelewa? Unashika? Asante. Bwana asifiwe. Mshike Mungu. Kwenye age uliolewe kuna mwanaume anataka mwanamke wa age kama yako. Na hata kama wanasema fika menopause, si kila mwanaume anao anataka mtoto. Mwingine already ana watoto. Bibi alipass ama bibi alimwacha akaenda na anataka mke wa kulea watoto. Juzi niliona mchungaji mwingine akiolewa, first born wake ameoa mzungu. Mchungaji anaolewa akiwa na wajukuu. Pastor Rose, mtoto wa kiroho Bishop Lai, JCC Mombasa. Pastor Rose anaolewa na Pastor Kitavi, David Kitavi, akiwa na wajukuu. First born ameoa mzungu. Na mama ndiye anaolewa, shosho ndiye anafanya nini?
Nini kinafanya Pastor Rose anaolewa akiwa shosho? Alimshika nani? Ilikuwa mpango wa Mungu ya kwamba ataolewa akiwa na wajukuu. Sema amina. Shika Mungu. We niambie, kama kuuza sukuma peke yake kuna kufanya uchelewe ibada, sukuma ukipewa biashara, sukuma inafanya sukuma. Sukuma. Yaani hata unavaa viatu opposite, kushoto unavaa kulia, kulia unavaa kushoto, maana umechelewa ibada. Bwana asifiwe. Sukuma peke yake, matunda peke yake, meloni peke yake, na maembe na machungwa ya Ukambani yanafanya hulipi fungu la 10. Je, ukipewa wholesale? Pikipiki peke yake hulali kwa nyumba brother. Watoto wanakuita uncle maana wamekusahau. Je, ukipata Probox utaweka mattress kwa buti? Mahali itakupatia ndio utalalia hapo. Haleluya. Hebu mpe Bwana makofi katika jina la Bwana. Ukiona Mkristo anayefundishwa kutoa fungu la 10, huyo ni mtoto. Mkristo mwenyewe mwana wa Mungu, mfundishe kutoa fungu la 10 kivipi? Mtoto wako ana miaka mingapi? Unamfundisha mlango wa nyumbani kwao? Dadi ukitoka ukumbuke mlango wetu ni kala fulani, ukumbuke geti ni kala. Ushamwambia maneno? Si ni mkubwa? Hivyo ndivyo tulivyo wakati tumeokoka. Yaani ufundishe fungu la 10 umeokoka. Huyo ni mtoto. Watu machua wanafanya vitu kimachua. Ufundishe fungu la 10. Aje yani, kwani ni chama cha merry go round? Na ndio unaona leo watu wengi makanisani wanachukua loan, wanabebewa vitu kwa sababu hawajui mpango wa Mungu kuwapa nini? Biashara. Mungu anapokubariki ni ufalme wake anainua. Mungu anapokubariki ni mtoto wake anaheshimisha. Mungu anapokubariki ni ufalme wake anainua. Bwana asifiwe. Msinipige na mawe. Bado mnanipenda? Msinipige na mawe. Reverend, wakinipiga baba mtanisaidia na wachungaji. Sema amina. Ukiona Mkristo anayefundisha fungu la 10, huyo ni mtoto kabisa. Tena mwenye ana de de chololo de de chololo de de chololo na na na. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mtoto hata akiwa kwa nyumba ya kifalme hajui haki zake. Hata akiwa kwa nyumba ya kifalme, hata kama kwao ni tajiri, ni mtoto mdogo. Mfanyakazi mwenye ako nyumbani kwao ako na nguvu kumliko. Anaendaga aombe mfanyakazi, maana bado ni mtoto. Lakini aliyekomaa anajua friji iko wapi. Anataka juice, ameenda, anakaa kidogo, anaingia jikoni, anajua chapati zimepikwa kwa sahani, anajua kuna kuku ra fa nyama kwa meza. Akimaliza anajua maji ya kunywa, chukua maji, ameshiba, mifupa kwa dustbin, vyombo kwa sinki. Sema amina. Jambo la pili, Mungu amesemaje? Turudi, tutoke hapa, turudi pale pale. Huu ni msingi naweka, kesho ni moto. Ambia mtu kesho ni moto. Ni msingi ninaweka. Akasema nao utakuwa mtakatifu. Mpango wa Mungu ni kwamba tuishi maisha matakatifu. Zaburi 16 mstari wa 3 inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio wanaompendeza Mungu. Sio Wakristo, hapana. Sio maapostoli, hapana. Sio wahubiri, hapana. Sio mapresident, hapana. Watakatifu. Mara ngapi tumeona watumishi wa Mungu kwa mitandao, pastor ameweka msichana mimba, ama nyie mwingie mtandao, Wajua kuna mtu ameokoka Reverend hata TV angaliage news. Kuna watu wameokoka hata news hawezi angalia. Nchi utaiombea namna gani? Kuna watu wameokoka hata news hawezi, hata gazeti hawezi akasoma. Hiyo ni wenye dhambi. Na kuna watoto wanasoma nataka wakuwe watu fulani. Nani ataandika magazeti mengine kama si mtoto wako umesomesha? Hebu niwekee Zaburi 16 mstari wa 3. Inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Sikia, bora. Yaani ndio wa maana. Bora ni kitu cha maana zaidi kuliko vingine. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Ni mpango wa Mungu ya kwamba kanisa la Bwana liishi maisha ya utakatifu. Na wapendwa, utakatifu huwezi kujifanya mtakatifu. Ni Mungu anatufanya tuishi watakatifu kwa kukubali mpango wake katika maisha yetu. Sema amina. Watakatifu walioko, si walio mbinguni, walioko wapi? Duniani ndio walio bora. Tumepoteza wapendwa, watu wamepoteza nafasi nyingi sana kwenye maisha yao kwa kuondoka kwenye mpango wa Mungu kwa sababu kitu kinaitwa nini? Dhambi. Unajua dhambi si usharati tu ndio dhambi. Usidanganywe. Biblia inasema ya kwamba chochote ambacho ni cha haki ukose kukifanya, umefanya dhambi. Na ikasema kuna dhambi ya mauti na kuna dhambi si ya mauti. Watakatifu walioko wapi? Duniani ndio walio bora. Watakatifu. Hebu sikiza, ikasemaje? Ikasema hao ndio wanipendezao. Ni mpango wa Mungu tumpendeze Mungu. Watu wengi wameishi maisha kwa kupendeza watu. Watu wengi wameishi maisha kwa kupendeza majirani, lakini hawampendezi Mungu. Number 1, mpendeze Mungu, utapendeza majirani. Elia alipomwambia Mungu watu wote wamekufa nimebaki peke yangu, akamwambia hapana, no, niko na watu 7,000 hawajainamia Baali. 7,000 hawajainamia Baali. Ana mabaki. Mpango wa Mungu. Nataka kusema ya kwamba huwa naambia watu Nairobi hatuwezi badilisha maisha ya mtu na sheng. Tunahitaji mpango wa Mungu ndani ya maisha yetu. Na mpango wa Mungu ni kwamba lazima tuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu. Mungu akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli wajitakase. Baada ya siku 3 nitakuja kusema na wewe. Yaani wakati kanisa limeamua kuishia Mungu maisha matakatifu, Mungu huongea bila kutaka aongee. Na kanisa la kwanza ni wewe binafsi, sio mjengo, mtu binafsi ndio kanisa la kwanza. Paulo akasema hamjui kwamba nyinyi hekalu la nani? La Mungu, na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu, na mtu akiliharibu Mungu atamharibu. Sasa kuna watu wameharibu hekalu la Mungu wenyewe, hawajaharibu wenyewe, wameharibu hekalu. Umegundua kwamba hata kuna watu wameharibu biashara. Kwa sababu gani? Mungu mpango wake ni kwamba uwe mwanabiashara, na kupitia biashara hiyo usaidie maskini, usaidie mjane, usaidie yatima, usaidie mnyonge. Lakini amegeuza mahali pa biashara pamekuwa kikao cha masengenyo. Malaika akitumwa wa mauzo anakuja anakuta kuna mtu anatafunwa. Kuna mtu anatafunwa. Anarudi anamwambia yule ako na PK bado hajaitupa tangu ile last week, ako nayo mdomoni. Hajatupa hata ingali. Ingali. Bwana asifiwe. Sema amina. Sema amina. Watakatifu walioko wapi? Duniani. Nenda nikimaliza. Ndio walio bora, ndio wanaonipendeza. Ni mpango wa Mungu ya kwamba kanisa la Mungu tuinuke katika jina la Yesu. Ni mpango wa Mungu ya kwamba uishi maisha Mungu anataka, si yenye watu wanataka. Ukae vile Mungu anataka, si vile watu wanataka. Juzi hapa, majuzi hapa, nimeona kwa news askari ameua mke wake, polisi, tena mwanajeshi. Nani aliona kitu hiyo? Labda ni mimi peke yangu. Niona kwa Citizen. Ule uko mpango wa Mungu. Mungu ni mwanafamilia. Hawezi kukupatia mke kwenda kuua.
Maana wakati ameumba Hawa na Adamu, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akawabariki. Namba 2 akasema nendeni mkafanye nini? Mkazae, mkaongezeke, mkaijaze dunia. Sasa akupatie mwende muongezeke tena uwe. Hapana, haikuwa mpango wa Mungu ule. Ameua mke wake kwa sababu ya nini? Ya hasira. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba shetani ni mwizi. Yohana 10:10, alikuja kuiba, kuharibu, tena kuua. Kwa hivyo ukiona mtu amefanya kitendo kama kile, moyo wake umeibiwa, umetoka kwenye mpango wa nani? Wa Mungu. Nini kitatusaidia wa Mungu? Ambia mtu imani. Sema imani. Nini kitakusaidia uingie kwenye mpango wa Mungu? Sema imani. Sema imani. Wasahili Roho Mtakatifu. Sema imani. Hata kile naongea saizi, hata ile miujiza imeshuhudiwa hapo, usipoamini hakuna kitu kitafanyika. Reverend, tumesema mpango wa Mungu ni watu waokoke. Mpango wa Mungu ni watu wapone. Mpango wa Mungu ni watu, lakini mtu asipoamini kile Mungu ananena haitafanyika. Wale watu wamesimama wakishuhudia miujiza yenye Mungu alifanya. Nini kilichofanya miujiza kwenye maisha yao? Imani. Sema imani. Na imani haijui umeokoka ama hujaokoka. Imani haijui hiyo. Na sijui kama unafahamu ya kwamba Mungu hamjui mtu kwa sababu ni Mkristo, anamjua mtu kwa sababu anamwamini. Narudia tena. Anamjua mtu kwa sababu anafanya nini? Kwa sababu amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hebu kitabu cha Yohana 16, Yohana 16 mstari wake, Yohana 3, Yohana 3:16, Yohana 3:16, 3:16, Yohana 3:16, namalizia. 3:16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Unaona? Kwa hivyo Mungu hamjui mtu kwa sababu anaitwa Mkristo, kwa sababu anamwamini nani? Yesu. Kuna watu wanasema, nilikutana na mtu akaniambia mimi ni Mkristo. Ehe, dini yangu ni ile tunaombaga, si mnajua? Kichwa kinauma na mabega sana huwa ni kifua. Amina. Nikamuuliza umeokoka? Akaniambia mimi ni Mkristo. Unaona, hajaokoka. Lakini maandiko yanasema kwamba kwa jinsi Mungu alipenda nini ulimwengu, akamtoa mwanao pekee, kila muaminie asipotee. Kwa hivyo, yani Mungu anakutambua kwa sababu unamwamini Yesu. Si kwa sababu unaenda kanisani, kwa sababu unamwamini nani? Yesu, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo imani haijui umeokoka ama hujaokoka. Kwa sababu gani? Yule mwenye hajaokoka basi anaamini kwingine, hiyo ni imani yake. Wewe uliokoka unaamini kwingine, ni imani yako. Unanielewa? Ile hajaokoka anaamini akienda kwa mganga atasaidiwa. Uliokoka unaamini ukienda kanisani kile reverend atanena kitaponya maisha yako. Unaamini ya kwamba ukienda kanisani hata kama hujapata kiongozi, hujapata mzee wa kanisa, ukipiga magoti kwa ile madhabahu ukiomba, Mungu atafanya. Unaamini ya kwamba ukiweka sadaka madhabahuni hata kama reverend hayuko, wale ambao utawapata tayari kuna maombi aliomba jana, kuna hata reverend akija hauko bado ataomba, na akiomba maombi atakufikia. Si kama naeleweka? Unaweka fungu la kumi, unaenda unaweka sadaka, unaamini ya kwamba itaombewa na yale maombi yatafanya nini? Yatakufikia. Pastor John akija ataipata, mzee wa kanisa akija ataipata, na wataangalia jina, huyu ni fulani. Unaamini kile watanena kitakufikia. Sema imani. Sema imani. Sema imani. Amina. Niseme hivi. Hebu simama kwa miguu yako miwili. Asante Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni.
Heshima na mamlaka ninakupa. Wasahili Adonai. Ayubu mlango wa 8 mstari wake 20. Ayubu 8:20 anasema, tazama Mungu hatamtupa mtu mkamilifu, wala hatamwacha, wala hatamdhibitisha, wala hatawadhibitisha watendao uovu. 21. Bado atakijaza kinywa chako kicheko na midomo yako ataijaza shangwe. Ninatangaza ya kwamba Mungu akupe kicheko. Mtu anayecheka ni mtu mwenye amelia. Mtu anayecheka ni mtu mwenye amehuzunishwa. Amesema Mungu hatamtupa mtu mkamilifu. Huo ndio mpango wa Mungu. Hajakuokoa akutupe, amekuokoa kufikishe kwenye hatima. Amekuokoa atimize kusudi lake kwenye maisha yako. Nataka kusema ya kwamba labda umefunga sana, umeomba, umetoa dhabihu sana, imefika kipindi umechoka, umekata tamaa. Nataka kusema hapo umefika ndio Mungu anaanzia. Hapo ndio Mungu anaanzia. Ninaona katika ulimwengu wa roho kwenye revival hii wakati naisha, kuna watu watashuhudia kwa hii madhabahu kabla mwaka hujaisha wakiwa na machozi ya furaha. Ninaona kuna mtu moyo umeinama mpaka unajiuliza, nihame Meru, nihame Maua, nihame Meru, niende Kisumu. Nasema usihame. Mungu wa mbinguni anaenda kugeuza uchungu ulionao unakuwa baraka. Yawezekana wakati naongea hata wale uliwategemea wangekusaidia labda hawatakusaidia. Na si kwamba wataki. Wakati mwingine Mungu anaweza ruhusu upitie hali kama hiyo kwa sababu kuna kitu anaumba ndani yako. Ninaongea na mtu ambaye imefika wakati leo uombi kama zamani, leo haufungi, unashinda hata kufunga, unashinda hata kusoma neno, maana moyo umebeba. Nimetumwa nikwambie Mungu anaweka kicheko ndani yako tena. Sema amina. Labda umefika kiwango ambacho unasikia kufunga biashara. Nataka kusema ya kwamba hutafunga biashara. Mungu aliyekupa maono ya biashara atakamilisha maono yako katika jina la Bwana. Amesema kwa neno lake, mwanzilishi wa imani yetu ataikamilisha. Haleluya. Haleluya. Mungu aliyeponya huyu mtoto, naomba mkutano huu kuna mtu nimetuma kwake katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye amefanya reverend akaandaa huu mkutano. Kuna watu Mungu wa majeshi wamesababisha mbingu iandae kwa sababu yao. Nasema uwe ni wewe katika jina la Yesu. Sema haleluya. Nageuza machozi yako kuwa faida, nageuza kilio kuwa baraka. Sema haleluya. Nataka kusema ya kwamba sadaka zako sio hasara unazotoa, mafungu ya kumi unaotoa sio hasara. Mungu amesema wazi kitabu cha Malaki ya kwamba ataweka utofauti kati ya watu wanaomtumikia na wasiomtumikia. Amesema hivyo. Lazima kuwa na utofauti wanaonitumikia na wasionitumikia. Mungu akutofautishe uliokoka na wale hawajaokoka. Mungu akutofautishe wewe ambaye unarauka mapema kanisani, unatoa dhabihu zako, unatoa sadaka zako, unafunga na kuomba, umepanda milima, umekesha kanisani, umekesha kwa mlima. Mungu akutofautishe. Natangaza utofauti ndani yako. Sema haleluya. Asante Roho Mtakatifu na kuabudu. Mfalme wa majeshi, ikiwa ni siku ya kwanza, Baba, ni mpango wako ya kwamba kila aminie asipotee awe na uzima milele. Na kuabudu Roho Mtakatifu, na kuabudu Bwana.
Huyu ambaye amefika wakati anasikia tu ahame nyumba ya 2 bedroom aende kwa 1 bedroom. Huyu hata bedi sita na mshinda kulipa, anasikia Mungu wa mbinguni kurudi ushago kabisa, anasikia kuchoka na maisha kwa sababu kila anakoenda ni giza tupu. Mungu anageuza historia yako katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Mungu anageuza. Sema, Baba, mfalme wa amani, ni mpango wako niishi maisha mazuri yenye ushindi, yenye furaha. Ni mpango wako niwe baraka kwa taifa la Kenya, kwa familia yetu na kwa kanisa lako. Ni mpango wako Mungu niwe faida kwa wale ambao wana hasara, kwa wale ambao wamekosa mtu wa kuwatia moyo. Ni mpango wako niwe kinywa chako. Ni mpango wako niwe miguu kwa wasio na miguu, niwe mikono kwa wasio na mikono, niwe jicho kwa wasio na jicho, niwe meno kwa wasio na meno, niwe ufahamu kwa walioibiwa ufahamu. Wastahili Bwana. Karibu sana watumishi wa Bwana waimbaji.